Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa njema zote anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani ziwaendee mitume wake aliwatuma katika dunia hii kuja kufundisha utaratibu wa namna gani wanadamu tunapaswa kuishi. Halikadhalika rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo hii kwenye maisha yetu ya ndoa au tunachopaswa kujifunza katika ndoa ya baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa alayha salam ni hichi hapa. Ndugu zangu, leo kumekuwa na ndoa nyingi zinavunjika, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana katika ndoa zetu, bila shaka nyingi sana. Kila Muislamu ukimweta hapa aliyeoa ukamsikiliza kero yake katika ndoa, bila ya shaka wewe utafanya imekuwa ni kuna changamoto nyingi sana katika ndoa zetu za leo katika Uislamu, nyingi sana. Sasa turudi katika tukio la mama yetu Hawa kula tunda na kupelekea wazazi wetu kuweza kufukuzwa katika pepo. Peponi baba yetu Adam na Hawa walikuwa ni mke na mume. Kazi ya mume ilikuwa ni kumsimamia mkewe kazi ya mume ilikuwa ni kumfundisha mke wake kumjua. Maana baba yetu Adam alayhi salam alikuwa anamjua vyema Allah, alikuwa anamjua vyema adui yake ambaye ni sheitani. Ndio maana sheitani kupitia baba yetu Adam alishindwa kumshawishi kula lile tunda na kumwasi Mola wake, alishindwa. Lakini baada ya kuja mwenza wake ambaye ndiye mkewe, akaona atupe karata yake ya pili kwa mwanamke, apitie kwa mwanamke ili kuweza kumdanganya mwanamume aache kutekeleza maelekezo ya Allah na muasi Allah. Sasa kazi ya mume ya baba yetu Adam alayhi salam ilikuwa ni kuja kumfundisha mama yetu Hawa kile ambacho Allah kampa katika kumjua Allah na kumtii, amfundishe na amsimamie katika utekelezaji wake pia. Na kazi ya mama yetu Hawa kubwa ilikuwa ni kumtii mume wake. Sasa tukio lile lililofanyika pale la mama yetu Hawa kula tunda na kupelekea wazazi wetu kufukuzwa katika pepo, linatoa mwanya kwamba katika haya matatu huenda moja lilifanyika. Aidha, la kwanza, baba yetu Adam alayhi salam hakumfundisha mama yetu Hawa namna ya kujigani juu ya kumfahamu Allah na juu ya kuweza kumfahamu sheitani na kumkimbia tuseme au kumkwepa. La kwanza. La pili, alimfundisha ila hakumsimamia katika utekelezaji wake. La tatu, mama yetu Hawa hakuwa na utii katika ule utii ule ukamilifu katika kumtii baba yetu Adam alayhi salam. Katika matatu, hili la tatu ndio linakuwa lina nguvu, kwa sababu haiwezekani baba yetu Adam alayhi salam ashindwe kumfundisha mama yetu Hawa juu ya Allah, haiwezekani. Na haiwezekani ashindwe kumsimamia, bila shaka alimsimamia. Sema mama yetu kuna sehemu kama hii kwenye kumtii baba yetu kidogo palikuwa pana mushkil. Haya matatu huenda mojawapo lilitokea, lakini hili la tatu sisi tunalipa nguvu zaidi. Na tukio hili kutokea halikutokea kwa bahati mbaya. Allah amelifanya hili tukio kuwa ni ishara, na ishara yenyewe ni kwamba kile ambacho baba yetu Adam alayhi salam alishindwa kukifanya pale, mimi na wewe tunapaswa kukifanya ili turejee nyumbani kwetu ambako ni peponi, kwa sisi wanaume ambao tunaenda kuoa. Na kile ambacho mama yetu Hawa alishindwa kukifanya, kwa mwanamke anaenda kuolewa anapaswa akifanye ili aweze kurejea nyumbani kwetu ambako ni peponi. Ndugu zangu, tuna matatizo makubwa sana. Baada ya baba yetu Adamu alayhi salam kuletewa tunda na mkewe, akaonyeshwa malavidavi, ikapelekea kusahau kabisa amri za Allah, mpaka naye akala sasa.
Bila shaka hapo palitumika sauti laini laini, malavidavi tunasema. Kwa akasahau mpaka kutekeleza maelekezo ya Allah, na mwisho wa siku naye akala lile tunda, wakawa wenye kuasi wote. Hii ndugu zangu ndio picha ambayo inaendelea katika dunia tulionayo, kama mimi na wewe, inaendelea hii katika dunia yetu ya leo. Leo kuna wanaume ambao wamesahau jukumu lao kutokana na kuwa wake zao wanawapenda sana, wake zao wanaonesha malavidavi. Mkewe anaweza kakosea, lakini yeye hana shida kwa sababu tu anampa malavidavi. Mtoto ana shape nzuri, kwa hata kumwambia hichi kitu usifanye sio sahihi, Mwenyezi Mungu hataki, hawezi, kwa sababu anamuonyesha malavidavi. Sasa dunia tulionayo leo hii hapa, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu kubwa nini? Moja, mwanamume hasimami katika majukumu yake katika kumuongoza mkewe, kumwelimisha na kumsimamia kiutendaji. Kawaida hawa wenzetu wameumbwa sio watu wa yaani ni watu wa kupuuza kwa muda, kwa mara nyingine tuseme. Sasa inabidi wewe mwanamume unapokuwa naye mkeo umeshaoa, umfundishe yale yaliyo sahihi, lakini uwe makini kwenye kumsimamia utekelezaji wake juu ya yale uliyomfundisha. Wewe mwanamke unaenda kuolewa, ukishafundishwa na kumsikiliza mume wako, kuwa makini kwenye kumtii na kumsikiliza na kutekeleza yale ambayo amekufundisha. Hicho basi. Lakini leo changamoto tulionayo kubwa ni kuwa wanamume leo wengi sana wameacha majukumu yao, na wanawake walio wengi sana wameacha majukumu yao. Kitendo hichi kinatufanya kuwa yule adui ambaye aliwatoa wazazi wetu peponi, ambaye mpaka leo bado yupo, anaendelea kujivunia pointi tatu kwa kuwaachanisha katika ndoa na kuleta mifarakano, migogoro, haieleweki eleweki, kama ambavyo Qur'ani sura ya 2 aya nambari 102 inafahamisha kwamba kazi ya mashaitani ni kuachanisha mke na mume. Sasa leo tunampa pointi kwa sababu tunashindwa kuwa katika misingi yetu, kama ambavyo wazazi wetu walimpa pointi kwa kushindwa kubaki katika misingi yao. Sisi leo tunampa pointi kwa kuwa tubaki katika misingi yetu. Mwanamke asimami hapa, mwanaume asimami hapa katika nafasi yake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kumpa pointi Ibilisi, na mwisho wa siku tunashuhudia ndoa leo zinavunjika sana sana sana. Kwa hiyo sisi ndugu zangu, ushauri wetu kwenu na ushauri wetu kwa wanawake na wanamume kwa ujumla ni kwamba ni bora mwanamume uoe mwanamke ambaye utaweza kumsimamia, kumfundisha na kuweza kumsimamia katika utekelezaji wa maelekezo ya Allah Tabaraka wa Taala. Na ni bora pia wewe mwanamke unaenda kuolewa, ukoolewa na mwanaume ambaye utaweza kumtii katika misingi atakayo kuwa anakupa inayotokana na Allah Tabaraka wa Taala. Mpaka hapa tuna la ziada, tuseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.